Ndugu zangu Wanaturwa na Wanatarime kwa ujumla, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutuwezesha kupata nafasi hii ili tuweze kukutanika hapa. Kwa mara ya mwisho nilifika hapa wakati kulikuwa na mgogoro wa ardhi katika eneo hili. Wakati nimefika hapa nilisikia machozi yakinilengalenga kwa maumivu makubwa ambayo wafanyabiashara walikuwa nayo hapa, lakini pia na wale wananchi waliobomolewa eneo hili nilisikia kulia. Leo hii ninaposimama hapa ninayo furaha kubwa sana nikiungana na wafanyabiashara walioko hapa kwamba eneo hili ambalo lilikuwa linapokonywa kutoka wananchi sasa limerudi mikononi mwa wananchi. Nilitoka hapa nikiwa nimehuzunika sana moyoni kwamba wanafanya biashara ambao ndio wanalisha familia, mama zetu ambao wanatunza familia, mama zetu ambao wanauza ndizi na baba zetu ambao wanauza ndizi, wananyang'anywa eneo mchana kweupe, tena saa 6 mchana wanabomoa nyumba na kukatakata mabati kana kwamba tu katika nchi ya uhamisho. Iliniuma sana ndugu zangu. Ni kitendo ambacho kinapaswa kilaaniwe na kila Mtanzania. Ni kitendo ambacho kinapaswa kilaaniwe na kila Msamaria mwema, kwamba kisitokee tena katika ardhi ya Tarime watu kunyanyaswa kwa staili hiyo. Lakini leo ninaposimama hapa nina furaha sana kwa sababu eneo hili limerudi. Moja, eneo hili lilikuwa limenyang'anywa kupitia mahakama, na swala la kisheria lazima litatuliwa kisheria. Nilileta wakili wa kwanza, alipodunda nikaleta wakili wa pili, na sasa eneo hili limerudi mikononi na sasa liko huru, wafanyabiashara waendelee kufanya biashara zao. Halmashauri yetu ya Tarime, halmashauri yetu ya mji wa Tarime inategemea hawa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara hapa. Huyu muuza ndizi anayeuza ndizi hapo, huyu anayeuza dagaa, mwenye duka aliyoko hapa, wote halmashauri hii ili iweze kujiendesha inawahitaji hao. Si hisani, bali ni lazima, kwa sababu kama hakuna wafanyabiashara hawatapata kodi ya kuweza kuendesha halmashauri. Naomba kwanza tuwapigie makofi wafanyabiashara hao. Ndugu zangu, mimi ninaposimama hapa, eneo hili ina maana hata ile shule pale isingekuwa na uwanja wa kuchezea mpira, watoto wetu wasingepata hata sehemu ya kutokea. Ina maana angetoka tu anaingia kwenye eneo la mtu. Bila shaka ingewekwa hapa sheri, bila shaka ingewekwa hapa hoteli, au ingewekwa hapa gesti, iharibu watoto wetu. Bila shaka ingewekwa kitu kingine ambapo kisingekuwa na manufaa kwa shule na hata wafanyabiashara walio wengi. Lakini kwa sababu ya upendo nilionao kwa watu wa Tarime, nikasema nitasimama ili kuhakikisha kwamba eneo hili linarudi na limerudi. Nipigie makofi basi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kata ya Turwa ndio kitovu cha uchumi katika mji wetu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri nimepata taarifa. Siku moja nilitembelea soko la Rebu na wafanyabiashara walitoa kero kwangu kama msemaji wao, kama mtetezi wao. Lakini nilipotoka pale nilisikia alienda pale bwana soko akawanyanyasa kweli, na wengine wakafungiwa vibanda vyao. Mwenyekiti wa halmashauri, mimi ningependa kujua kwa nini hili litokee. Ndugu zangu, ni kitendo ambacho mimi nakilaani kabisa. Nasikia kuna mama mmoja pale Someni alifungiwa na kibanda chake, na alipofungiwa kibanda chake Akapewa masharti magumu kwamba ni kwa nini ameongea na mbunge. Hiki kitendo ni kitendo cha kulaani kabisa kabisa. Tuna wajibu wa kusikiliza wafanyabiashara kero zao ili zitatuliwe, waweze kupata mazingira rafiki ya kufanya biashara ili waendelee kulipa kodi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtumishi aliyefanya kitendo hiki hakuagizwa na serikali, alijiagiza mwenyewe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi lengo lake ni kutengeneza mazingira rafiki ya wafanyabiashara kufanya biashara zao ili wapate uchumi mzuri na waweze kupata kulipa kodi kwa wakati. Lakini kutengeneza mazingira kandamizi maana yake ni kukandamiza wafanyabiashara hawa wasifanye biashara katika mazingira mazuri na hatimaye washindwe kufanya biashara. Unapomfungia mfanyabiashara biashara yake, unategemea atalisha nini watoto wake? Unategemea atapata wapi hela ya kulipa ushuru na leseni? Hili swala ni swala kukemea, na naomba kwa vile makamu mwenyekiti hayupo, nimepata taarifa hii, nitalifuatilia ili haya mazingira magumu yanayotengenezwa yakome kabisa na wafanyabiashara wafanye shughuli zao kwa uhuru. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Pale sokoni nimesikia kuna watu wana makontena yao, na yale makontena ni yao. Kwa hivyo wamekodisha katika eneo la soko na wanalipa shilingi 50,000. Kontena ni lako wewe, umeweka kwenye eneo kadogo, mtu ana mtaji wa shilingi 60,000. Niliona mwingine na vitu vichache vichache, alipe leseni, alafu unampandishia hiyo 50,000. Hii hapana, lazima niibebe ili kuhakikisha kwamba hayo mazingira yanakuwa rafiki, wafanyabiashara wafanye biashara yao katika mazingira rafiki. Tunataka mitaji ya wafanyabiashara ikue siku hadi siku, ili waendelee kulipa ushuru, ili waendelee kujenga uchumi wa Tarime yetu. Nasikia kuna mgambo hapa kazi yake ni kukanyaga kanyaga na kuchukua vitu vya wafanyabiashara. Na kuna mgambo maarufu hapa anaitwa Nyamramboka. Naomba nimwambie Nyamramboka, kazi ina mwisho wake. Akumbuke kuna kustafu. Bila shaka yeye atakuja kuuza ndizi hapa siku moja. Tunaomba alinde wamama zetu wenye mitaji midogo midogo, asiwanyanyase. Nyamramboka, najua unanisikia ulipo. Tafadhali sana heshimu wafanyabiashara hawa wanaofanya biashara hapa. Fuata kanuni, fuata taratibu, usinyang'anye wafanyabiashara biashara zao. Tunataka wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa kufuata utaratibu. Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe, na uchumi wetu utajengwa na wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, na hawa ndio walipa kodi wazuri. Inabidi walindwe, wajengwe ili waendelee kusonga mbele. Baada ya kutembelea wafanyabiashara wanaofanya biashara katika maeneo haya, nilitembelea sokoni, nikatembea pale nje jioni, nikanunua dagaa, nikanunua parachichi, nikanunua na vitu, nikaenda nyumbani. Lakini nikaona watu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Niliona wengine wana vibatari, niliona wengine wana misumaa, wengine walikuwa na vile vinani visora vidogo vidogo. Nikasema hapana, kwa sababu mimi ni mtoto wa maskini ambaye mimi nimekuwa, mama alikuwa anauza ndizi pale stendi, ninajua madhira aliyokuwa anapitia. Nikasema hapana, nataka niungane na hawa mama niwaletee sora ili waweze kuangalia, waweze kufanya biashara zao. Na leo mimi sijaja kuahidi na sijawaahidi, nimekuja na sora hizi hapa ili wamama wafanye biashara kwa mazingira. Fanyeni biashara hata mpaka saa 6 usiku, kwa sababu mna haki ya kufanya biashara. Kweli si kweli? Mkokoti wenu niche ngambiriga nebihamina bwenyu. Lakini niliona kuna Na wamama niliingia pale sokoni wanauza viazi, wengine wanauza mihogo, nikaona wanapigwa na jua kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Wengine mvua ikinyesha imvura ko bahama maneri ko vitu bila vitero bisareka. Kweli si kweli? Nikasema, nikahesabu wale wamama, nikasema mama 1, 2, 3, 4, 5. Nikasema nawaletea miamvuli hii hapa. Kila mama anayefanya biashara hapa atapata mwamvuli, afanye asipigwe na jua wala mvua. Mvua ikinyesha endelea kuuza biashara. Wakati huo huo, ule unyanyasaji na ukandamizi tuupige marufuku kabisa, watu wafanye biashara vizuri. Turwa yetu, Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe, na itajengwa na watu ambao ni sisi. Mwambie jirani yako, sisi. Sisi ndio tutajenga Tarime, na kwa kujenga mazingira rafiki ya kufanyia biashara. Na huo ndio wajibu wetu kama serikali, na huo ndio wajibu wa serikali inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati wote anahamasisha watu wafanye biashara. Ndio maana hata kulipa kodi halazimishi watu walipe kodi kwa lazima, bali watu ametengeneza mazingira rafiki, watu wanalipa kodi kwa hiari. Ndio maana hakuna funga funga ya maduka, kwa sababu rais wetu ana makusudi, ana nia ya kuijenga nchi hii kwa watu walipe kodi kwa hiari. Tupige makofi rais wetu. Kwa hivyo leo hii tunagawa miamvuli kwa wafanyabiashara wote wanaofanya biashara hapa, na tunaweka taa kwa mazingira haya yote. Zikipungua nitaongeza zingine, ili wakati wote hata wale vibaka vibaka wanaopita hapa, mama hichi nzoni kwa bantu kwa sababu mama. Hii ndio faida ya kumchagua Mkogoti.
Barikiwe sana tata inoko akorende.
Na haya ndio matunda ya Mkogoti wenu. Na ninasema muwe pamoja na mimi wakati wote, tuijenge Tarime yetu. Maana wakati nimekuja hapa nilisema Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe. Ndugu zangu, kuna lile banda la dagaa ambalo liko pale sokoni. Lile banda la dagaa limezuliwa na wale wafanyabiashara, wanapata wakati mgumu. Lakini katika bajeti ya halmashauri mwaka huu imeweka pesa ili kuweza kulijenga lile banda. Lakini mimi nikasema wakati huo wanajenga banda, basi nilete miamvuli ili waendelee kujikinga.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
Ebwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.